Nini?
Naomba nikuulize swali moja. Mbona nyinyi wasanii jina ni kubwa lakini akaunti ni ndogo?
Alafu nyinyi watu wa media, mbona mnapenda kufuatilia maisha ya watu? Oh, msanii msanii. Kama saizi mbona msiulize maneno ya unga? Unga imewekwa ndani sumu. Hamtaki kushughulika na vitu kama hizo. Kama saizi nimetoka kwenda kuomba huyu rafiki yangu unga nisaidie tu hata mahindi gorogoro moja, kwa sababu ni mtu namjua alilima unga, alilima mahindi zaidi ya gunia 400. Amekataa kunipatia. Kuja umsikie vile anasema, kuja umsikie. Hmm? Amekataa. Na ndio huyu hapa.
Tusisumbuane. Umerudi tena. Hapa ni kujipanga ndugu. Wakati wa kulima tulikuwa tunajikaza, tunalima, tunatumia fedha zetu, tunakomboa vijana walime. Wakati huo hamkuwa mnalima. Wananchi tafadhali, wakati wa kulima ingieni kwa shamba mlime. Na wengine wenu mlilima mahindi tu ni kidogo, lakini mkakimbia kuuza. Saa hii sasa mnakuja wakati mmesikia kuna aflatoxin, ndio mnakimbia kuomba. Nitawapatia yangu, watoto itakuwaje? Hiyo yangu nina save ya mwaka mzima. Hakuna mambo, hakuna kitu napeana. Hata hiyo gorogoro moja unasema wale watoto wako, hata nikupatia gorogoro moja watatoshea? Mimi sipeani. Kila mtu ajipange. Wakati wa kulima watu waingie kwa shamba, wajimobilize na musave chakula. Weka chakula kwa gala ikae kwa muda kidogo, ndio kabla mvua ingine ije ni unaweza uza, lakini si hata unakimbia tu unakimbiza kwa processing farm mapema, unauza yote unamaliza, alafu huna ya kulisha watoto. Mjipange.
Aya, sasa wacha niwaulize nyinyi watu wa media. Ona kama saizi wamechukua sumu wameweka ndani ya unga. Mnataka sisi kwanza, sisi Waluhya mnatutafuta nini? Mlianza mkaweka ndani ya maziwa, tukasema okay, hatukunywi maziwa tukamwaga. Mkakuja mkaweka ndani ya sukari, tukasema sasa hatukunywi hata hiyo strong tea. Tumeanza kunywa uji nduvya. Sasa saizi ndio hawa mmekuja mmeweka ndani ya unga. Mnataka tufanye namna gani? Sisi tulikosea wapi? Wacha niulize swali, hii beef imetoka wapi? Kwani ndugu yangu Boni Khalwale kushika tu mawe na hata sikuona akirusha. Mnakuja kutuwekea the whole clan. Mnatuchukua ni kama sisi ni sisi tuliandamana naye. Yeye na Dismas wakienda Kibera, sisi tulikuwa. Kwanza mtu kama mimi sio mwanasiasa. Mimi ni mtu nafanya comedy nikilisha watoto wangu. Sasa hivi mmekuja mmeweka ndani ya unga, mnanitafuta baba kwa nyumba. Mnataka mimi nifanye namna gani? Lord, enda kwa YouTube, tafuta Ladha ya Mtaa TV. Utaona comedy zangu zenye nafanya nikiupload. Sasa hizi mnataka kutuwekea maneno ya Boni na Dismas huyu Barasa. Wao kwenda Kibera. Mimi mliniona hapo? Eh? Hao walienda Kibera peke yao. Na ndio uliona hata Dismas kofia yake wakamnyang'anya, akapigwa. Kumbe mimi ningeenda upande ule na hii yangu ningenyang'anywa ya mzee wa kofia. Hmm? So please, mimi saizi ile kitu nataka serikali iangalie ndani ya hii maneno vizuri sana, kwa sababu sisi Waluhya tumekuwa target kila mahali. Kila mwanasiasa ana target Waluhya. Sasa hizi tumekuja tumewekewa ndani ya unga, na unga mnajua tu, mnajua bufu ase bufu. Hii watu wanaongea bufu ase. Unga mimi sijui kuna kitu mimi sitaki tuongelee sasa. Sasa unga wamekuja wameweka ndani sumu. Naona sasa Holland na mapaka nne babana. Yaani unaona sasa hii. Sisi wote jamii, hata afadhali tuandamane turudi tuende tu mpaka Zaire. Turudi nyumbani kwetu kwenye tulitokea. Sababu hii nchi Kenya ni yetu wote, lakini sasa kuna watu hawaoni hivyo, wanataka kutudhulumu, wanataka kutuua. Na uliona vile hata census tulikuwa wachache, na sasa tukipunguzwa kwa unga imewekwa ndani sumu. Hizi vitu mngeenda hata mngeweka hiyo sumu mngeweka hata kwa viazi ama mweke hata ndani ya omena, sio kwa unga bwana. Mimi sasa kama saa hizi nimedhulumiwa vibaya sana kwa sababu niko na watoto, Wanjala, Wekesa, Wanyonyi. Sasa una expect watakula mchele? Mchele ni ya kukula ama ni ya kulamba? Hmm? Unaona hii ni madharau nimefanyiwa kwa sababu hapa kwangu bila kukuficha, tukisema ni kupiga mchele, hao watoto hawa ni Waluhya hawa. Mchele wata kilo 20 kila siku watakuwa wanamaliza. Ile kitu sasa hivi mimi ningekuwa na uwezo, ningeita conference ya Waluhya, tukae tu chini kando chini ya miti tuongee. Kama kuna kitu watu mnaweza yani kutunyima kila kitu. Siasa mtunyime kila kitu, lakini sio maneno na unga. Vufuaze unga. Unga. Ah, hiyo mmekosea bwana. Wanakuja kuweka sumu ndani ya unga na namba yetu ni chache tu. Tuliongeza watu 300 pekee. Mlenyanga efe kukhola khurie. Hii inji ni yetu sisi wote. Eh? Mlenyanga khola khurie. Serikali inatakana iangalie hii maneno vizuri. Inatakana iangalie vizuri kwa sababu hii kitu itakosa maandamano yenye mjawahi sikia. Tutaandamana kwa hii nchi mpaka mtaona moto sasa. Wacha tu tunaenda kuandamana. Hamwezi weka kitu ndani ya unga. Unga hiyo wachana nayo.